Mimi ni shabiki wa Simba, lakini leo nimeamua kuja kujoin na mashabiki wa Yanga kula supu, na sio supu tu, nimekula supu ya ngamia,
Waambie wakuelewe.
mnyama adhimu, mnyama mpole, mnyama ambaye huwezi kumchinja bila dua. Unamtandika dua na kwenda chini mwenyewe anakubali kuchinjwa. Kwa ni mnyama ambaye ukimla kuna mambo mengi kwako anaenda kufunguka. Kwa hiyo nimeona nije ni join na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Kuna baadhi ya watu wanasema yule kwa nini amekwenda Yanga? Kwa nini amekwenda kujiunga na mashabiki ambao wameitwa kula supu? Ugomvi wa Simba na Yanga ni kwenye uwanja baba.
Ila sio nje ya uwanja.
Baada ya mpira maisha yanaendelea. Alafu amini kwamba Yanga na Simba sisi ni familia moja. Familia moja kwenye issue gani? Kuna wajomba, kuna shangazi, tupo wote kitu kimoja. Kwa hiyo kwenye huduma za kijamii tupo pamoja, tunazikana, tunasherehekea. Hii ni event ambayo uongozi au management ya Dar es Salaam Young Africans wamewatengea mashabiki wao kwenda kuwapa motivation kwa sababu ya kuwa pamoja na klabu yao. Timu inaposafiri wako pamoja nayo, kuwaombea dua kwa mema. Kwa hiyo hii ni event na wao wanarudisha busara, wema, shukrani kwa mashabiki wao. Kwa hiyo mimi naamini Dar es Salaam Young Africans uongozi wao wanahitajika wapewe pongezi kwa hili.
Sam, haya yote yamekuja baada ya Young Africans kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kuna namna ambavyo Young Africans mwaka huu imekuwa bora sana.
Hilo halina ubishi. Halina ubishi kwa sababu timu ili iwe bora lazima ichukue kikombe, haijalishi imechezaje. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi Sam Simba na ushahidi wa Yanga, Young Africans wameshachukua vikombe vinne msimu huu wa Januari mpaka sasa hivi. Nikutajie
Vitaje watu wavijue kabisa.
Toyota Cup, Ngao ya Jamii, Kombe la Muungano na NBC Premier League.
Sasa watu wanaweza wakasema kwamba huyu mwamba mbone kama mamluki huyu anayefuatilia sana Yanga kuliko Simba.
Na ndio maana hawajui takwimu. Ukiwa unataka kufuatilia mpira lazima ujue takwimu, ujue mpira unasemaje. Mimi lazima niheshimu namba. Kama naziheshimu namba, ni lazima nimkubali Yanga kwamba ni bingwa na ubingwa wake haujakuja hivi hivi. Twende kwenye namba za mwaka jana zinasemaje na namba zake za mwaka huu zinasemaje ndani ya ligi. Mwaka jana Yanga mpaka anamaliza ligi alikuwa na pointi 80, ana magoli ya kufunga 71. Sijui unanielewa brother? Mwaka huu Yanga anamaliza ligi ana pointi 82, ana magoli ya kufunga 83, ana pointi 83. Ndivyo?
Of course.
Pointi 82, magoli ya kufunga 83.
Pointi 82.
Ukiangalia namba za mwaka jana na mwaka huu, Yanga amezibaka za mwaka jana.
Kwa kiufupi umekubali mziki wao baba.
Usipokubali mziki wa mpinzani wako, basi wewe hujui. Ni lazima ili mimi niweze kukubali kwamba naingia kwenye mashindano, nimkubali atakaye kuwa bingwa. Mimi nawapongeza Yanga kwa kuwa mabingwa 24 25. Wamedeserve kuwa mabingwa kwa sababu wamenifunga mechi kwanza. Katika ubingwa wao mimi nimechangia point 6. Sasa wewe usipomheshimu kwa nini? Wewe utakuwa hauna nidhamu ya mpira. Yanga ubingwa wake kwenye hizo pointi 80, kwenye hizo pointi 80 83, 82, mimi nimechangia point 6. Kwa hiyo mimi kwanza nimechangia kwa yeye bingwa. Alafu ubingwa sio ubingwa tu, kanifunga mimi ndo amekuwa bingwa. Kwa nini nisimpongeze? Sasa kuna watu wanakwenda kunitafsiri vibaya kwamba mimi mamluki. Sasa kwani kumsifia Yanga kwa kunifunga mimi na yeye kuwa bingwa, ubingwa huo umeupata kwa nani? So Ken Gold, so Prison, kaupata ubingwa kupitia mimi. Ona nafikiri sherehe hizi za bure. Sio bure baba. Wanajifariji.
Sam, Young Africans wameshinda, lakini bado Simba kumekuwa kuna ukimya umetawala. Msemaji mpaka dakika hii hajaibuka, ukimya umeendelea kuwa mwingi sana Simba.
Msemaji hawezi kwenda kuongea paka aitwe, apewe maelekezo ya kuongea. Sijui unanielewa? Yule Ahmed Ally kama mimi tu. Anaenda kwenye management kukiwa kuna meeting, kaongee 1 2 3.
Na public ndo wanatoka. Sasa taongea nini kama vikao havipo?
Anasema ule ukimya nao umechangia wao kupoteza.
Hawaeleweki sasa hivi unaambiwa kule nyekundu nyekundu vunyekundu wote vurugu. Hakuna.
Kwa hiyo Msimbazi hali si shwari.
Sio shwari. Kwa nini? Mimi hapa ndo nawaelezea. Mimi ndo naipenda Simba sasa kuliko wale machawa.
Kwamba kuna nini kinaendelea huko?
Mimi ndo naipenda Simba sasa. Kwa sababu kila kibaya Simba nakiongea.
Tusifiche fiche mambo.
Mimi naficha nini? Mwekezaji mpaka sasa hivi hajaweka hata 100. Timu ile imeokotwa baba. Hela ya Mangungu ndio imepeleka Simba uwanjani.
Acha bwana.
Huyu.
Hela ya Mangungu ndio imepeleka Simba uwanjani. Wachezaji wa Simba hawajapewa bonus mpaka sasa hivi.
Masamu.
Hivi Simba ndio inavyocheza vile baba?
Simba inakosa hamasa.
Simba wameenda hata on target hawana. Tunacheza na Yanga sisi. Toka lini? Simba na Yanga nidhamu haina kwenye pichi. Njoo nije. Simba inakosa on target. Mechi gani wewe Simba na Yanga?
Kwa kuna vitu vipo ndani yake.
Acheni bana. Mimi nikiongea habari za Simba naambiwa oh, wewe mamluki. Lakini mimi ndo naipenda Simba kuliko wewe. Unaonitukana, unaonisema mimi vibaya, mimi mamluki. Mimi ndo naipenda Simba kuliko wewe chawa. Kwa hiyo mimi nahitaji uongozi wangu wakae chini, wajitathmini kama kuna mambo yamekwenda ndivyo, tukubali hiki kipigo.
Wewe unavyofikiria sasa, na kuna mashabiki wengine wanazungumza kwamba mara Mangungu aondoke, unafikiri ni sahihi Mangungu kumlalamikia?
Hapana, Mangungu anakosa gani? Tatizo lipo kwa Mo. Ni kwa nini yeye anashindwa kumwamini kama mwenyekiti? Sisi ndio mwenyekiti wetu yule. Yule ndio mwenyekiti wa Simba Sports Club. Ila katiba inamnyima uhuru Mangungu, katiba ya Simba mbovu. Anaonekana kama mimi hivi mwanachama wa kawaida. Mangungu ana hadhi, yani kwenda kukutana na rais watu wananuna. Yule ndio mwenye hadhi ya 51%. Mo ana 49. Cha msingi wanachama tubadilishe katiba. Mwenyekiti wetu awe na heshima ndani ya Simba. Hana nidhamu. Sasa hivi akiitwa mwenyekiti wa klabu anakwenda Tayageni. Mwenyekiti wa wanachama haendi, maskini ya Mungu. Anaenda Tayageni. Tayageni anaenda kama nani?
Watu wanajiuliza.
Tayageni anaenda kama nani? Heshima hana mzee wangu. Na sioni kama kuna mwanachama yoyote wa Simba anaenda kumgasi huyo mtu. Wewe utakuwa hujitambui.
Sam, ubora wa Pacome Zouzoua wewe unauzungumzaje? Umekuwa ni habari kubwa sana hapa mjini.
Sio maneno. Vitendo vyake vinasemaje? Mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Unamkataaje Pacome kwa mambo anayofanya kwenye pitch? Kwa hiyo wewe utakuwa sio mtu wa maana.
Kwa hiyo huyu ndio MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Kwangu mimi ndio MVP wa 24 25.
Kwamba Pacome
Jamani, naombeni makofi. Namtangaza MVP wa NBC 24 25 ni Pacome. Mbona amepooza? Pacome Zouzoua ni MVP mpya. Hayo ni maoni yangu, lakini
Sija nchazi aua kama wanavyosema wao.
mchezaji bora wa ligi kuna vigezo vyake. Jean Charles ni mchezaji mzuri sana.
Namba zinambeba wanasema.
Namba zinambeba kwenye kufunga, si ndivyo? Na assist. Lakini je, anaibeba vipi timu? Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa moment, ni mchezaji wa matukio. Mechi ya juzi ulimuona? Tuongee tu kweli. Alipotea. Alipotea kama Jean Charles Ahoua ndani ya pichi hayupo. Si ndivyo? Lakini Pacome anaonekana hata kama ingelikuwa, maana sisi jana juzi tulikuwa nyuma mpira. Tulikaa nyuma mpira, tuliheshimu Yanga. Tulizuia. Pacome ndio shughuli zake sasa. Ikiwa kuna timu inacheza low block nyuma ya mpira, Pacome lazima umuone kwa sababu ana zile skills. Ana uwezo wa kwenda, ana password ya kufungua ile ngome ya wapinzani. Na huo mtu wa kuweza kubishana na Pacome, mimi kwangu ni Elie Mpanzu. Ana vile vitu
Kwa Mpanzu na Pacome wanaendana.
bila shida, kwa sababu kinachomnyima fursa kuingia kwenye ile category Elie Mpanzu, amekuja muda mdogo, maskini ya Mungu. Huyu Pacome ana msimu huu ni wa pili, na kuna mambo mengi tumeyaona ameyafanya. Kwa nini tusimpe MVP?
Kwa hiyo ndio MVP rasmi.
Wewe acha chuki, acha chuki, MVP ni Pacome. Mimi nakwambia.
Labda ni kurudi.